Yesterday you saw, mliona rais na kiongozi wa upinzani wamesalamiana. Shida kubwa ya Kenya ni shida ya uongozi, mimi nikiwa mmoja wao. The problem facing Kenya since independence is not the citizens, it's not the people, it is the leadership. Na hii shida ilianza na Jaramogi na Kenyatta hayati. Walianza vita ya kisiasa kati ya Wakikuyu na Wajaluo. Ikaendelea wakati Kenyatta alifariki, mzee Moi akakuwa rais, akapewa shida mingi sana Moi. Na hiyo siasa ikafanya eneo zingine za nchi ya Kenya zitengwe kimaendeleo na hata wakatazwe haki yao. Mkoa wa Kaskazini Mashariki, mkoa wa Pwani, mkoa wa Nyanza wakatengwa. Moi akajaribu kidogo kusaidia hawa, ikashindikana. Tulipopata katiba mpya, wale walikuwa wamekuwa rais, Mheshimiwa Uhuru Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hawakuamini sana ya kwamba ugatuzi italete usawa katika Kenya. Bado eneo nyingine kama Nyanza, wafugaji, watu wa pwani bado wakanyanyaswa, hata tukiwa na katiba mpya. Vyama vya kisiasa ya Kenya, katiba inasema hakuna chama itakuwa na rangi ya ukabila ama ya dini, lakini watu wanaanzisha chama, lakini ndani ni chama ya ukabila. ODM ni chama ya ukabila, ukiangalia ndani mahali ilianzishwa. Chama ya Wiper ndio hiyo. Ndio mlisikia ule mtu mwingine anasema sisi kama watu wa mlima, na kama kuna mtu amesema lazima we must reset the nation and redefine the country Kenya, na kila mtu akuwe sawa na viongozi waungane, ni Mheshimiwa William Ruto. Ameonyesha hiyo kwa nia na kwa vitendo. Alienda Wajir akaweka sahihi ile shida serikali zote nne ilishinda kutatua, akatatua Wajir, akasema Wasomali na wale wanaishi mpakani ni pia ni Wakenya. Kupata bima la afya, universal health care, ikashindikana kwa serikali ya Kibaki, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Affordable housing, maendeleo yote ya Kenya imetatizwa na viongozi ambayo wana nia ya ukabila na ubinafsi. Ndio William Ruto amesema hata kama nimeshinda kura, hata kama mimi ni ndio rais, mimi wacha ni wache legacy ya kuunganisha Kenya. Ndio ameanza na kiongozi wa upinzani. Ikifika kura tutashindana, lakini sasa lazima ule mama wa Garissa na mzee wa Garissa apate bima ya afya ya bure, manyumba ya kisasa ya bure ya serikali, ili Wakenya wote, kabila zote, dini zote, eneo wanatoka wakuwe sawa. Hiyo barabara imeanza jana, na mimi ndaomba Kalonzo Musyoka, ukitaka kushindana na sisi, shindana na sisi 2027, lakini wewe kuja tubadilishe Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umeretire, kuja tubadilishe Kenya. Wewe Gachagua na hiyo watu yako kona, kujeni tubadilishe Kenya kwanza. Kenya ikibadilika, viongozi wabadilishe Kenya wakuwe sawa, na Kenya iwe nchi kama Singapore, basi wakati wa kura tutashindana kwa sera. Lakini the biggest impediment to the development of the Republic of Kenya Is leaders with ethnic political based parties and with their own selfish interests, me as one of them included. So for Kenya to change, we must change the leadership, and we must redefine Kenya, and we must stop tribal politics. We must stop sectarian politics. William Ruto decided to show the way. Ameanza njia ya kusema Kenya ni muhimu kushinda sisi zote. Waddankan waxaa baabiyey qabiil. Nin kasta wuxuu leeyahay anaa laandheere ah. War laandheere waa noqone. Yowmulqiyaama laandheere ma jirta. Egii lagu soo joojiyo oo lagu leeyahay, Qur-aanku ku leeyahay, ilmahaada waxba kuma taraayiin. Waalidkii.
Well, as a member of ODM, I support the decision of my party and my party leader.
Magacaan ku celinayaa: Cabdilmalik Siyaad Cabdidees, Cabdiraxiim Daahir Maxamed, Cabdulaahi Cabdirasaaq Yuusuf Cumar, Saacid Cabdulqaadir Aadam Xuseen, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Cabdulaahi Ibraahim Aadam, Cimraan Daaq Salaad, Yaasir Cabdilcasiis Maxamed.
I believe it's the right move. It's the right move for Kenya, for Kenyans, and the way forward for national unity. And if some are feeling left behind, the writing was on the wall for quite a while. And they could have, I mean, they should have sensed where things were heading.
Ardada yaa maqan? Waa sideed arday aan ka rabaa.
And if at all they did not sense, then I'll say they're not worth their salt as parties.
Waa kanaba had soo fulay macallin miya
It was a decision taken in the right direction, and we wholeheartedly support, especially as leaders of Northeastern Kenya, because we feel President William Samoei Ruto has really proven himself to be the president who really cares about the marginalized parts of this country, as we've witnessed in the two and a half years he's been in office.
su'aal dheh musuwaaya yaa sheekh diyaar way waxay kale raalli lahayd aldu istaag. Nin baa maqan soo ninka maqan ninkee waay? Magaca Cimraan, adina Cabdiraxmaan, adina Cabdulaahi, adina Cabdulaahi.
Nawapongeza President na Raila Amolo Odinga, wamefanya kitu mzuri.
Waayahay, nambarka shanaad waxaa isla haysta laba arday.
Lazima tupeleke maslaha ya nchi mbele kuliko vitu zenye sisi tunafikiria na personal interest.
Mheshimiwa inta imow ameeg shanta balaa bixin.
Kwa hivyo ni jambo mzuri na hakuna mwenye anafikiria that Raila Odinga amefanya vitu yenye inafanya kibinafsi.
Yaasir Cabdilcasiis Maxamed nambar 5 bay isla haystaan. Arday kale macallinkiisaa socda, macallinkiisaa u qaaday, maasha Allah.
Hajafanya kibinafsi, ni mtu anapenda nchi na anaendeleza nchi mbele. Kwa hivyo tunasema congratulations.
Ardayga xiga waa Cimraan.
Vile tunajua Raila Amolo Odinga, Honorable Raila Odinga hapendi corruption.
Wuxuu leeyahay waa ilmihii Bashiirka ka soo galeen Nairobi, maasha Allah, waa miise kale.
Kwa hivyo atazingatia ya kwamba kila mtu atakuwa corruption free na watu waendelee na wapate maendeleo.
Number 4, Cabdulaahi Ibrahim Aadam.
So wakati alikuwa kwenye Kibaki pia mlijua mambo ilienda mzuri, na sasa tunatarajia yaende mzuri.
Cabdulaahi Ibrahim Aadam, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Na vile mnajua aliongelelea mambo ya devolution.
Way sii gurmayaan ardada raggan.
So pesa zenye zimekwama Nairobi itafika mashinani, na sisi watu wa Garissa mambo itatufikia, na tukijengewa hizo mabarabara rais alikuwa ametaja na tuletewe maendeleo mengine na pesa ifike kwenye county, tutakuwa tumeenda mbele.
Number 3 waxaa isla haysta laba arday, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Cabdiraxmaan.
Takriimayo dadkii Qur-aankii Ilaahay xambaarsanaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin marka koowaad. Marka waxaan leenahay arday Qur-aan inoo akhriyo inuu halkan imaado insha Allah.
Yahay garab siiya, garab siiya, garab siiya isaga haddii la imaayo.
Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo martida madaxda aaway wadaadkii gaarigan Kaynaan gaarigaas meesha taagan.
Dhammaantiin dadkii khaas ahaan u soo iyo wasiirkeennaba
Aabaheenna Sheekh Maxamed Kadahable falyatafadal mashkuuran insha Allah. Oo aabaheenna ugu horeeyo Sheekh Maxamed Kadahable iyo culimmada kaloo la socdo.
Cibaado mar salaad la tukan taraawiix, mar watar la tukanayo, mar qur'aan iyo muxuu ahaa wasiirkeenna ama mudanaheenna la yidhaaho.